Kiwango cha John Raphael Bocco kimekuwa kikilalamikiwa na mashabiki wa Simba pamoja na wachambuzi mbalimbali wa soka, hasa mara baada ya mchezo wa Azamu na Simba kutamatika na Simba kuibuka na sare ya goli 1-1. Mashabiki wamekuwa wakimlalamikia pamoja na wachambuzi wa soka. Haji Sunday Manara amewashangaza watu wengi kwa kuachana wachambuzi pamoja na mashabiki wa Simba ambao wanamwandama John Raphael Bocco kwa kuandika hivi: naandika kama mwanahabari mbobezi wa football nchini. Kuna vitu vinaniumiza sana kuona mchezaji kama huyu apewe heshima yake na washabiki wasiojua kitu wa Simba. Timu yao ikifanya vibaya, panguso wao ni kapteni wao John Bocco. Ni upuuzi kutowapa respect wachezaji waliofanya makubwa katika soka nchini. Ni zaidi ya udumbila na kukosa heshima kunakofaa kukemewe katika kizazi hiki cha sasa. Nani kafunga kumzidi yeye nchini hii katika Premier League? Mpeni heshima anayostahili huyu mtu. Tukiwa wote pale kashinda vikombe vingapi kama kapteni? Kwangu mimi hata kocha wenu kumtoa juzi na Waarabu ni uchale tu. Uwepo wake uwanjani siku ile ndio unaofanya hata mpira ukae kule mbele, na anawapa tabu sana mabeki. Ni kama kakariri zile substitution za mchongo. Hakuna kitu sikipendi na siwezi kukikalia kimya kama kuona heshima wachezaji inanajisiwa, tena wananajisi wenyewe, watu wasiojua lolote kuhusu football, watu ambao hata danadana mbili kupiga hawawezi. Ipo hivi, kapteni wewe ni star na endelea kupuuza maneno yao, baki hivyo ulivyo na beba hizo lawama kama changamoto tu, potezea mwamba. Siwezi kukuombea mazuri wewe na wenzio mkiwa uwanjani na timu yenu, lakini kama rafiki yako nitaendelea kukuheshimu dele kwa unachoendelea kukitoa kwa ajili ya football ya nchi hii. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akiwajibu wachambuzi pamoja na mashabiki wa Simba ambao wanalalamikia kiwango cha John Raphael Bocco. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.